Rais anayeondoka Uhuru Kenyatta ameahidi kumpokeza madaraka mrithi wake ambaye ni William Ruto siku ya Jumanne kwa njia ya kistaarabu, ingawa amesisitiza kuwa kiongozi anayemtambua ni Raila Odinga. Rais Kenyatta amesema hayo alipokutana na viongozi wa Azimio One Kenya kule Kajiado, na huku hayo yakijiri, ni wazi kuwa sherehe za kumwapisha rais mteule zitagharimu takriban shilingi milioni 200. Mwanahabari wetu Sydney Chazima ameandaa ripoti hii.
Ni dhahiri sasa kwamba rais anayeondoka Uhuru Kenyatta atahudhuria hafla ya kumwapisha rais mteule William Ruto siku ya Jumanne wiki ijayo. Katika mkutano na viongozi wa kambi ya Azimio waliochaguliwa katika nyadhifa tofauti za uongozi, katika mazungumzo ya faragha ambayo NTV imedokezewa, Rais Uhuru Kenyatta alisema, na hapa na nukuu, "Nitamkabidhi rais mteule William Ruto hatamu za uongozi kwa njia ya amani, ya kisheria na kikatiba na kwa tabasamu zaidi, lakini kiongozi wangu ni Raila Odinga. Wale ambao wanasherehekea sasa kwa kuwa wameahidiwa vinono watalia miezi mitatu ijayo." Mwisho wa nukuu.
Allegation was made that.
Kadhalika, rais anayeondoka ameendelea kutilia shaka uamuzi wa mahakama ya upeo ulioidhinisha ushindi wa William Ruto, akisema kama ninavyonukuu, zaidi ya watu milioni 1.4 walinipigia kura mwaka wa 2017 na mahakama ya upeo ilitupilia mbali ushindi wangu ikisema mchakato wa upigaji kura una uzito kuliko idadi ya kura. Lakini mbona katika uchaguzi wa mwaka huu uamuzi uliotolewa hauendani na wa mwaka wa 2017 na hali ni sawia? Mwisho wa nukuu. Matamshi yake yanatofautiana na ya Jaji Mkuu Martha Koome ambaye amesema kuwa uamuzi wa juzi ulizingatia ushahidi wa pande zote.
But in the entire Africa and even the whole world, saying they are looking upon Kenya for leadership and also for independent institutions, especially the institution of the judiciary.
Matamshi ya Rais Kenyatta yametolewa huku shughuli za maandalizi za kuwaapisha William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua zikiingia siku ya pili katika uwanja wa Kasarani.
Everybody coming here is a VIP. Every person who will come to this stadium is a VIP. So the toilets that they use, the seats they sit on, the places they go will need to be VIP standards. We don't want what we call madhogodhanio.
Kulingana na ripoti ya bajeti kutoka Wizara ya Fedha, shilingi milioni 200 zilitengwa kwa minajili ya kufanikisha shughuli za mpito. Takriban shilingi milioni 300 zilitumika kwa ajili ya kufanikisha shughuli za kumwapisha Rais Kenyatta kwa kipindi chake cha pili. Katika uga huu wa Kasarani, shughuli kabambe za kuutayarisha uwanja huu ili kumwapisha Rais mteule William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua zimeingia siku ya pili, na hapo kesho wanajeshi wanasema kwamba watatoa taarifa ili kueleza mipango yao ya kuendelea mbele. Sydney Chazima, NTV katika uga wa Kasarani.
Na mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ni kwamba bunge la 13 nchini